Naitwa Mr.
Anze tena, subiri kidogo.
Kwa majina naitwa Mr. Ludovick Mtesigwa Kanebuye, ni mwenyekiti wa chama cha mbio za mitumbwi Mwanza. Leo tarehe 9 kama tulivyoalika hafla hii, tuna uzinduzi. Uzinduzi wetu ni wa Bonanza, litahusisha uzinduzi kwa ajili ya ufunguzi ambao tunatarajia kuufanya tarehe 16 kwenye wilaya ya Misungwi. Na tutakuwa na mashindano rasmi yataanza tarehe 16, na mashindano haya yatashirikisha vituo zaidi ya 12 ambavyo ni wilaya zote pamoja na mikoa pamoja na wilaya za kanda ya Ziwa. Nafikiri baada ya kumaliza ufunguzi tutafunguzi Misungwi, tutakuja Nyamagana, tunakuja Ilemela. Tukitoka Ilemela tutakwenda Sengerema, whatever, tutaendelea mpaka Bukoba, Mara, Simiyu na hatimaye tarehe 9 na tarehe 10 tutakuwa ni fainali katika mkoa wetu wa Mwanza kwenye soko la kimataifa la Kirumba Mwaloni. Ndio tutakuwa tumefanya fainali pale na tutakuwa tumemaliza mashindano yetu mwezi wa 12 tarehe 9 na tarehe 10.
Labda pengine swala la uzingatiaji wa sheria au vigezo vitakavyotumika kwa ajili ya kuwapata wanamichezo watakaoshiriki hizi mbio za mitumbwi kuanzia ngazi ya chini ikoje?
Mpaka sasa vituo vyote 12 vina timu ya usajili, vinaendelea na usajili kuanzia Misungwi, na vituo vyote 12 vinaendelea na kuratibu, kuendelea na usajili, na sehemu zote wamepata matangazo na wanaendelea kusajili kwa kila timu. Na bahati nzuri usajili wetu, naomba wachezaji wetu wajitokeze kwa ngazi ya wilaya. Tutasajili kwa shilingi 25,000 kwa kila mtumbwi utakao kuwa unaingia kwenye mashindano.
Makadirio yenu ni kushirikisha wanamichezo wangapi katika mashindano haya mtumbwi?
Makadirio yetu tunatarajia kila wilaya tusipungue mitumbwi 40, lakini kwenye fainali tutakuwa na mitumbwi 62 ambazo zitashiriki kwenye siku ya fainali.
Na kama chama mmepokeaje uzinduzi huu wa mashindano ya mitumbwi?
Ndugu waandishi wa habari, sisi kama chama tunafurahi kwa sababu kwanza tuna uzoefu wa kufanya mchezo huu zaidi ya miaka 15 tumekuwa tukifanya mchezo huu, lakini kwa sasa tunafurahi, tunataka tuboreshe zaidi kwa sababu tumekuwa na kanda ya Ziwa, lakini tunataka tuwe na mashindano haya maziwa yote yaliyoko kwenye ziwa nchi yetu ya Tanzania na mito, ili tuyaboreshe na baadaye tuende baharini.
Unafikiri kuzinduliwa kwa mashindano haya kunaweza ukaleta hamasa gani miongoni mwa wanamichezo, ukizingatia kwamba mashindano yaliyopita wanamichezo wamekuwa wakizawadiwa zawadi mbalimbali?
Hamasa ni kubwa kwa sababu ndo tunakwenda kwenye uzinduzi. Tunatarajia mgeni rasmi leo atawatangazia zawadi, na nafikiri pamoja zawadi tumeziboresha, na mbali na zawadi tu tuna vivutio mbalimbali tutakavyokuwa navyo kutokana na wafadhili wetu wanavyotuahidi. Tutakuwa na vivutio mbalimbali, kutembelea mbuga za wanyama na vitu vingi, tutakuwa na vivutio kwa kweli. Tunaomba wajitokeze, wajisajili kwa wingi. Wachezaji, tuwe na wachezaji wengi, wajisajili kwa wingi na wawe na hamasa. Zawadi ni nzuri, mwaka huu tumeboresha zaidi kuliko mwaka jana.
Wadau nawaambia nini?